Winga mpya wa kikosi cha Yanga aliyesajiliwa ameahidi kuweza kufanya makubwa ligi itakapokuwa imeweza kurejea, na ameahidi kuweza kumfurahisha kocha mkuu wa kikosi hicho na mzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, na anasema kwamba mashabiki na wapenzi wa Yanga watarajie kuweza kuona mambo makubwa kutoka kwake. Watamsikia hapa moja kwa moja akizungumza kupitia Voice Kitaa TV winga huyo, na kuweka wazi mipango pamoja na mikakati yake kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Karibu sana, nikukaribishe uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, na mwambie sehemu sahihi ama taarifa zenye uhakika zaidi ni kuzipata ni Voice Kitaa TV peke yake. Na mimi nipo tayari kuweza kujuza mengi zaidi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo ilisimama, na hii ni kufuatia kwa kuwepo kwa tishio la virusi vya ugonjwa wa corona ambayo ilisababisha serikali kuweza kutoa tamko la kuitaka bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF kuhakikisha kwamba wanasimamisha michezo yote ambayo ilikuwa ikiendelea ili kuweza kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa huo. Kwa hiyo hivi sasa ligi imesimama ama ligi mbalimbali inaweza kusema kwamba zimesimama, lakini huu ndio wakati ambako Yanga wanaotumia muda huu kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuongeza nyota wengine wapya kwenye kikosi chao, kwa maana ya kuweza kufanya mazungumzo na wachezaji ambao wanawahitaji kuweza kuwasajili kwenye dirisha kubwa la usajili. Mchezaji aliyejiunga na kikosi hicho kwenye dirisha dogo la usajili amzungumzia Eric Kabamba ambaye ameahidi kuweza kufanya mambo makubwa zaidi chini ya kocha Luc Eymael mara baada ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itakapokuwa imeweza kurejea. Kabamba ambaye mwenyewe anasema kwamba alishindwa kabisa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu nyingi ambazo mwenyewe anazizungumza ama yeye binafsi anaweza kuzieleza kupitia hapa Voice Kitaa TV moja kwa moja. Huyu hapa winga Eric Kabamba kutoka kwenye kikosi cha Yanga.
Unajua kama nilifika katikati ya ligi and then kujoin timu kama katikati sio easy. Na kama tulikuwa tunajoin sehemu pamoja na kochi, kujoin pamoja na kochi anaweza kupatia chance kwenye wale wana alikuta ndani as you know. Ilikuwa vizuri timu na mimi kama kujoin club hii, it is up to tufanye kama na join timu na join wenzangu kama tunaweza kuungana again. Ilikuwa vizuri, na kama sisi tuko hapa ni kufanya tena kitu chote kiko paka kiendeke vizuri.
Tofauti ya ligi ya Tanzania na ulikotoka, labda unaionaje ligi ya Tanzania mpaka hivi sasa ambapo katika mechi kadhaa ambazo umecheza?
Ligi ya Tanzania iko vizuri than Swaziland. Nilikuwa pale Swaziland, ya ligi ya Tanzania iko vizuri than Swaziland League. Yeah, that program is not myself with this question you ask me. It is up to each everyone player. So kwa mimi sisi tuliacha mazoezi kama the team, but for me sikuacha mazoezi. Nafanya mazoezi siku kwa siku. I have that challenge, so I can't, unajua tunacheza ligi hapa, sicheze magemu kama nacheza kama game moja tu, so si stop league training, no. Nafanya mazoezi na coach moja ananisaidia ndani that program wa coach is about of the gym. Yes, nafanya gym, but in morning naenda kiwanjani nafanya mazoezi na kama mpira ya in the evening naenda mazoezi kama pepa ili wa kocha alitupatia program.
Okay, labda wanayanga wategemee nini pale ligi itakaporejea kutoka kwako, labda pengine na msimu ujao sasa ukiwa umeanza pre-season pamoja na timu?
Na hivi nilijoin na team na hivi hii kama this period short, but wanayanga atategemea atapata vizuri kama tukirudi ligi. Nafanya each every day, every time I'm thinking of myself, I wanted to prove, I wanted to pay to do something good than last kuile imetokea ya kwenye ile inatokea sasa hivi, nitafanya vizuri na nitafanya vizuri. Mimi si I'm not stopping the training, ya nitafanya vizuri.
Haya, huyo ni Eric Kabamba, winga ambaye alisajiliwa na mabosi wa Yanga kwenye dirisha dogo la usajili na ameshindwa, ama anaweza kusema kwamba kwa kipindi ambacho aliweza kusajiliwa na kikosi hicho alishindwa kabisa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Luc Eymael. Sambamba na Eric Kabamba wakati anasajiliwa, wenzake ambao walisajiliwa ni pamoja na Yipe Germain ambaye pia alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, lakini pia ndo wakati huo huo ambao Yanga waliweza kumrejesha Haruna Niyonzima tena kikosini, lakini pia wakati huo huo dirisha dogo la usajili waliweza kumsajili Bernard Morrison BM3, ambako kwenye sajili hizo zote ama watu hao wote ambao nimewataja, wawili tu ndio ambao walionekana kuweza kuwapatia kile ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji, kwa maana ya Haruna Niyonzima pamoja na BM3, amzungumzia Bernard Morrison, huku Yipe Germain akionekana wazi kabisa kuweza kuchemka kwenye kikosi hicho licha ya kwamba aliweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia Eric Kabamba naye alionekana kuweza kuchemka na kukosa nafasi kabisa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Taarifa ambazo zilikuwepo zinaeleza kwamba Yanga iko kwenye mpango wa kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kupunguza baadhi ya wachezaji ambao wanaona kabisa hawa wameshindwa kuweza kutoa msaada ama hawana msaada kwenye kikosi cha kwanza mara baada ya dirisha kubwa litakapokuwa limeweza kufunguliwa rasmi. Na baadhi ya wachezaji hao ambao wanatajwa pia mikataba yao inaelekea ukingoni ama inaelekea kuweza kumalizika baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika. Miongoni mwa majina ambayo pia yalikuwa yakitajwa kwamba wako mbioni kuweza kutemwa ni pamoja na Eric Kabamba ambaye kwa namna ambavyo ilionekana hakuwa ameonyesha kitu chochote, hivyo mabosi wa Yanga na taarifa ambazo zilikuwa zikipenyezwa ni kwamba tayari alikuwa ameshakwisha kuandikwa ama alikuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye angeweza kutemwa baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Mwingine ni Yipe Germain ambaye kwa asilimia 100 inawezekana ikawa hivyo kwamba tusiendelee kuweza kumwona kwenye kikosi cha Yanga baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika, na badala yake wataachana naye na kuweza kuona ni wapi ambapo wanaweza wakapata mbadala ama wanaweza kupata mchezaji ambaye anaweza akawa suluhisho katika safu ya ushambuliaji kwenye kikosi hicho cha kwanza. Luc Eymael ambaye yuko nchini Ubelgiji aliacha ripoti kwa viongozi wa Yanga na baadhi ya wachezaji ambao yeye aliweza kuwapendekeza na kusema kwamba hao wanaweza kuweza kumfaa endapo mabosi watakamilisha ama watafanya mpango wa kuweza kuwasajili wachezaji hao. Luc Eymael ambaye aliahidi kwamba kwa msimu huu mashabiki na wapenzi wa Yanga wasitarajie kuweza kuona timu hiyo ikitoa aidha ubingwa au kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa, na badala yake wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao, kwa maana ya msimu mpya wa 2021 ambao huo ndio watarajie kuweza kuona mambo mazuri na makubwa, ikiwemo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anaipeleka timu hiyo katika michuano ya kimataifa ama kwenye mashindano ya kimataifa kama Yanga watapata nafasi hiyo, ama kama yale ambayo kocha Luc Eymael anayazungumza anaweza yakatimia kwa msimu ujao. Na hayo yote yanatimizwa kwa nyota ambao wanaweza kuweza kuwasajili ama wale ambao watawaongeza kwenye dirisha kubwa la usajili, ndio ambao wanaweza kaongeza kitu ama wanaweza katoa msaada kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Licha ya kwamba hivi sasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama, lakini taarifa ambazo nimepenyezewa hapa kwamba kuna baadhi ya ligi ziko mbioni kuanza kuendelea, ikiwemo ligi kuu ya nchini Ujerumani, aizungumzia Bundesliga ambayo hiyo tayari wachezaji kwa taarifa ambazo zipo wameshakwisha kuanza mazoezi toka wiki iliyopita. Wana siku ya 10 sasa hivi toka walivyoanza kuanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo ligi inatarajiwa kuanza kurejea kule nchini Ujerumani, sijasema hapa nyumbani. Kwa hiyo kule Ujerumani tayari wameshakwisha kuanza mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi yao. Kwa hapa nyumbani tunasubiria kuweza kusikia tamko la serikali, na hili litatokana ama tamko litatolewa endapo kama hali itakuwa imekuwa shwari, kwa maana ya Ugonjwa ambao umetishia dunia kwa hivi sasa, na uzungumzia ugonjwa wa corona. Hiyo ndo itategemea kama hali itakuwa ni nzuri, basi tunaweza kuambiwa kwamba sasa ligi itaendelea na ni lini. Tusubirie kuweza kusikia tamko rasmi kutoka kwa serikali ama kutoka kwa uongozi wa nchi kwa kile ambacho watakuja kuweza kutuambia. Lakini kwa sasa taarifa ni hizo ambazo zimeendelea kuweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV kuhusiana na baadhi ya nyota ambao pia wanaendelea kuweza kutajwa kuhusishwa kuweza kujiunga na Yanga baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika. Lakini tujikumbushe kwamba Simba bado yupo kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo endapo kama maamuzi yatatolewa kwamba ligi sasa inaishia hapa, manake ni kwamba kwa tafasiri Simba ndiyo atakayekuwa bingwa, halafu Azam atapata nafasi ama atapata tiketi ya kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho CAF kule, kwa sababu msimu huu kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba timu moja tu ndio itakayoenda ambayo itatoa ubingwa wa ligi kuu, na hii ni kwa sababu ya Tanzania kuweza kushuka kwenye viwango vya CAF kule baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ya kimataifa kwa msimu huu wa 19-20. Na Yanga kwa msimu huu ilienda kwa tiketi ya Simba baada ya Simba kufanya vizuri msimu uliopita na kufikia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo tukapanda kwenye viwango vya CAF pale, na baada ya kupanda CAF akatuongezea timu shiriki ambazo zilikwenda sasa kushiriki katika michuano ya kimataifa, ambapo ziliongezeka timu 4 kutoka moja, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga walipata nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano ya CAF Champions League, halafu Azam FC pamoja na vijana wa Kinondoni, na wazungumzia Kino Boys, wao walipata nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano ya CAF Federation Cup, na zungumzia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana kuweza kuandika hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Assalamu alaikum.